Bwana siku zote nawe.
Karibu katika shule ya wokovu, For Christ Network Africa, School of Salvation, Chapter 1, Part 3. Na tumai hii ndiyo sehemu ya mwisho katika recording juu ya sura ya kwanza katika shule ya wokovu. Kuna sura nyingi, kutoka kwa sura ya kwanza tutaenda kwa ya pili mpaka sura ya 20. Kwa hivyo kuna mengi ambayo Mungu atatuelekeza tujifunze, na bora tu wewe uwe tayari, ujitoe, uwe tayari, tutaenda pamoja, na kuna mengi ambayo Mungu amekuandalia katika sura zifuatazo. Kwa hivyo katika sura ya kwanza sehemu ya tatu tunaanza katika kitabu cha Isaya mlango wa kwanza laini ya 10. Biblia inasema, lisikieni neno la Bwana enyi waamuzi wa Sodoma, tegeni masikio msikie sheria ya Mungu wetu, enyi watu wa Gomora. Sikizeni sasa neno la Mungu, watumishi wa Mungu katika nchi ya Kenya, Tanzania, Afrika na sehemu nyingi katika dunia nzima. Lisikieni neno la Mungu. Sasa neno la Mungu linasema hivi katika laini ya 11. Tunasoma ni Isaya mlango wa kwanza kuanzia 10 mpaka 17. Sasa tunaenda kwa laini ya 11. Huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani? Asema Bwana. Nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona, nami sifurahii damu ya ng'ombe wala ya wanakondoo wala ya mbuzi waume. Narudia hiyo laini ya 11 maana ina uzito sana. Huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani? Asema Bwana. Nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona, nami sifurahii damu ya ng'ombe wala ya wanakondoo wala ya mbuzi waume. Laini ya 12. Mjapo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu, kusikanyaka nyua zangu? 13. Msilete tena matoleo ya upatili. Bwana anakataa kuhusu matoleo ya upatili, matoleo ambayo wengi wanatuambia tutoe katika makanisa na sehemu nyingi, ya kwamba toeni nanyi sijui mtafanyiwa nini. Hao ni waongo. Bwana anasema hivi katika laini ya 12. Mjapo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu, kusikanyaga nyua zangu? 13. Msilete tena matoleo ya upatili. Bwana hataki kabisa na matoleo ambayo watu wengi wanatoa ili hali wanaendelea na dhambi kule nje. Watu hawatoi mili, wanatoa pesa. Na mara nyingi ukiona kwa mfano hata barabarani gari likiwa limekosea, ili liendelee kutenda yale makosa, lazima mwenye hilo gari atoe pesa, alipe, ndio liendelee. Kwa hivyo watu badala ya kutoa mili wanatoa pesa. Lakini Bwana anatuambia msilete tena matoleo ya upatili. Uvumba ni chukizo kwangu. Mwezi mpya na Sabato, kuita makutano, siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada. 14. Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia. Hiyo ndiye Bwana anasema hivyo. Mambo hayo yanilemea, nimechoka kuyachukua. Huyo ni Bwana anasema katika kitabu cha Isaya kupitia nabii Isaya. 15. Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone, naam muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Kila mara tunaimba makanisani, tunafanya ibada tukifikiri kwamba Bwana anafurahia yote ambayo tunayafanya, lakini labda huenda iwe jibu lake kwetu ni hili, ya kwamba nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone, naam muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Tunaua, tunatenda usherati kule nje, tunafanya kila aina ya dhambi, lakini tunakuja katika ibada tunaanza kufanya ni kana kwamba hatujafanya chochote kule nje. Biblia inatuambia kupitia nabii Isaya kwamba mikono yetu imejaa damu. Na wakati tunakuja mbele za Mungu tukikunjua mikono yetu, Bwana anaficha macho yake. 16. Jiosheni Hili ndilo neno ambalo tunafaa kufanya, na hili ndilo neno ambalo tunafaa kuambia wenzetu kule nje, ya kwamba tujioshe, jiosheni, jitakazeni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu, acheni kutenda mabaya. Tubu dhambi, acheni kutenda mabaya. Huo ndio ujumbe ambao ni wa siri. Na huu ujumbe nakwambia mtumishi wa Mungu, hata ufuatilie kwenye mitandao, kwenye YouTube, utafute wale ambao wanahubiri Injili, utapata kwamba ni wachache, kama sio mmoja, utapata ni wawili tu peke yake katika dunia au sehemu unayokaa ambao wanaweza kuwa wanashiriki ujumbe kama huu. Ujumbe wa kupakua ya kwamba sasa sio mambo yana pesa, sio mambo na matoleo makubwa makubwa ambayo watu wanatoa. Kinachostahili kutolewa hapa ni mtu ajitoe mwenyewe, kama katika laini ya 16 ya kwamba tujioshe, ajitoe mwenyewe, ajioshe, ajitakaze, aondoe uovu, aondoe matendo ya uovu ndani mwake na aache kuenenda katika njia mbaya. Huo ndio ujumbe ambao watumishi tunapaswa kushiriki. Huo ndio ujumbe wa kupeleka mtu mbinguni. Iwapo tunaomba mtu pesa, je, uko na uhakika huyu anayetoa pesa ataenda mbinguni? Unajua, utasimamisha huyo mtu kwa msingi wa kuamini ya kwamba pesa zinaweza zikapeleka mtu mbinguni. Nataka nikushauri mtumishi wa Mungu, pesa haiwezi kapeleka mtu mbinguni. Kitakachoweza kumpeleka mtu mbinguni ni wokovu uliokamilika, wokovu ambao halipii mtu kitu, ni kumkubali na kumwamini Yesu Kristo. Yesu akae ndani mwake, Yesu Kristo aliye siri kuu ya utakatifu, na huyu mtu ataanza kuishi maisha matakatifu. Na siku ya mwisho barapanda itakapolia, tutakuwa miongoni mwa wale ambao wataenda kumlaki Yesu Kristo. Angalia sana ule ujumbe ambao unashiriki na wenzako katika nyumba ya Mungu. Laini ya 17. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Kwa hivyo Bwana kwa kupitia Isaya alikuwa amechoka na yale matendo yaliyokuwa yanafanyika katika eneo la ibada wakati huo. Ndiposa akamtumia nabii Isaya akasema, mimi nimechoshwa na hawa watu kuleta sadaka nononono ili hali mikono yao imejaa damu. Watu kuja mbele zangu wanainua mikono wakikunjua mbele zangu, wakikanyaka nyua zangu bure, na mikono yao imejaa damu. Hao watu nimechoka nao. Sasa anatupa instruction ama mwelekeo. Anatuambia ya kwamba sasa sio tena matoleo na vitu vingine, sasa ni kutoa mwili kwanza. Maana ukishatoa mwili, haya mengine hayatakushinda kutoa. Ukitoa mwili. Ndio maana katika laini ya 16 Biblia inatuambia tujioshe, jiosheni, jitakazeni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu, asema Bwana. Acheni kutenda mabaya. Nini ambacho tunafaa tufanye tena? 17. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. So Bwana alichoka na haya mambo ya watu kusimama mbele kujisifusifu. Sijui mimi mwaka huu nimeenda katika kufunga mara tatu, nimesaidia wajane kule nje mara sijui ngapi, na kuweka kwenye mitandao. Nataka nikuambie kwamba kila wakati watu hawa husimama, wale wanafiki, wadanganyifu husimama kusema mimi huwa naomba mara mbili kwa siku, mimi sijui huwa nafanya nini na nini na nini na nini. Yaani kila kitu ni kuhusu mimi, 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 mimi ndiye mwenye hii huduma, mimi ndiye mwenye nilimponya, mimi ndiye papa yenu, sijui wa nini wa nini. Nataka nikuambie kwamba Paulo anatuambia katika Wagalatia 2:20 ya kwamba kwa sababu nimesulubishwa na Yesu Kristo, sio mimi tena ninayeishi, bali ni Kristo. Sasa kila kitu ambacho unafaa kuzungumza ni kuhusu Yesu Kristo. Tuondoe hii ubinafsi ya kusema mimi, mimi, sijui mimi, mimi, mimi. Tunaondoa hilo. Sidhani kama Mungu anaweza kuhesabu yale mambo ambayo tunazungumza tunaposema kila wakati mimi, kila kitu mimi, kila kitu mimi, kila sehemu mimi. Sidhani kama Mungu huliweka katika hesabu. Nataka nikuambie kwamba kinachostahili mbele za Mungu wetu ni matendo mema, kwa kuwasaidia, kuwahubiria wale waliopotea Injili, kuwasaidia wajane na mayatima, Hayo ndiyo matendo mazuri ya wenye haki. Je, tunatenda hayo matendo? Je, tunawasaidia hawa mayatima? Je, tunawasaidia wale wajane? Tunahubiria wenzetu waliopotea Injili? Maana kuna wale tunakaa nao karibu, lakini hata neno la wokovu peke yake hujawahi waambia, na hata hawajui kama wewe kweli kweli wewe ni umeokoka au haujaokoka. Nataka nikushauri ya kwamba tunafaa tuelewe ya kwamba haya maagizo ambayo anatuambia huyu ni Yesu Kristo kupitia nabii Isaya anatushauri leo. Nilichokuambia kwamba katika sehemu ya pili ya kwamba Biblia tunapoisoma tuelewe ya kwamba hili ni neno ambalo ni Yesu Kristo. Biblia yote kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo ni kuhusu Yesu Kristo. Sasa hapa ni Yesu Kristo anazungumza nasi kupitia nabii Isaya. Anasema sasa tujioshe, tujitakaze, tuache matendo mabaya. Ndio maana tulikwambia kwamba shule ya wokovu ni kuhusu tu wokovu, hatuzungumzi kuhusu kitu chochote. Maana hatuna biashara zozote ambazo tunazifanya hapa duniani. Sisi tulitumwa na aliyetutuma ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kwa hivyo chochote tunachokitangaza ni kuhusu Yesu Kristo. Sio mimi tena, ni Kristo Yesu. Sio mimi ninayezungumza, ni Kristo Yesu anazungumza. Nataka uyapate haya maandiko, uyanakili na yatakusaidia. Tunataka tuendelee. Sisi mara nyingi katika For Christ Network tuna sehemu nyingi ambayo tunahusika na kusaidia wajane na mayatima. Na hizo hela zote, pesa zote hizo zinatoka au zinatokana na usaidizi wa For Christ Network. Ndio maana katika utangulizi wa video zetu tuliwaambia kwamba sisi hatuhitaji sponsorship ya aina yoyote wala programs zozote za kutangaza matangazo fulani fulani ya kwamba lipa kwenye hii paybill au kitu chochote. Aliyeanzisha hii huduma Yesu Kristo mwana wa Mungu ataiendeleza, atajua vile sisi tutakula, atajua vile sisi tutakunywa. Sisi tunachohitaji tu ni wewe utoe mwili wako kama dhabihu iliyo hai. Toa mwili wako, hiyo ndiyo sadaka, hiyo ndiyo sadaka yenye maana, hiyo ndiyo ibada ambayo inahitajika katika dunia ya sasa. Toa mwili wako. Ukishatoa mwili, Roho wa Mungu ataanza kukuelekeza ni wapi pa kutoa pesa na ni kwa nani, sio mtu. Maana tunaishi katika dispensation au nafasi au wakati ambao ni Roho tu anafaa kukuelekeza. Watu wamewapotosha watu wengi sana kwa kujiita majina fulani fulani na wanawapoteza wengi. Nataka nikushauri mtumishi wa Mungu ya kwamba usisikilize watu. Mathayo 17:5 inasema tumsikilize Yesu Kristo. Tutajuaje kumsikiliza yeye? Ukipokea Roho Mtakatifu utajua sauti ya Bwana Yesu inapozungumza juu yetu na ndani mwetu kupitia Roho Mtakatifu. Tunataka tusome katika Isaya 28:9. Isaya 28:9. Biblia inasema hivi: atamfundisha nani maarifa? Hili ni swali. Tunataka tuelewe ni nani atakayefundishwa maarifa, haswa maarifa haya ambayo tunafundishana hapa. Ni nani ambaye atafundishwa? Sikiliza. Atamfahamisha nani habari hii? Je, ni wale walioachishwa maziwa, walioondolewa matitini? Kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Laini ya 11. La, bali kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa. 12. Ambao aliwaambia, hii ndiyo raha yenu, mpeni raha yeye aliyechoka, huku ndiko kuburudika, lakini hawakutaka kusikia. Tunapotoa neno hili, wengi hawatataka kusikia. 13. Kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi: amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo, ili waende na kuanguka nyuma na kufunjwa na kunaswa na kuchukuliwa.
Kanisa, tunaelewa kwamba nje sasa hivi kuna giza. Nje sasa hivi, yani na sisi tumekubali kuishi katika namna hiyo. Tumekubali kufuata manabii wa uongo wanao ambao wamekuja ndani ya kiza. Unajua kizani mnakutana na vitu tofauti tofauti. Lakini mbona kanisa limekubali kuishi katika hali hiyo? Kwa nini tumekubali kudanganywa? Kwa nini tumekubali kufanyiwa utapeli? Na sisi tumekubali tu. Ni wapi ambapo unaweza ukapata maisha na baraka? Ni wapi? Bwana anasema nasi leo, fungua macho yako, fungua masikio yako, na unapofungua, fungua kwa Bwana peke yake. Usifungue kwa wanadamu. Kwa wanadamu funga. Kwa wanadamu funga masikio na macho yako. Ninachomaanisha ni Yesu alisema wengi watatokea, hata kwenye television utaanza kuwaona. Kwa hivyo ninachokushauri, usiwasikilize hao, anza kusikiliza Roho Mtakatifu anasema nini. Wengi wametokea, wanawadanganya wengi. Tunaishi katika siku za mwisho ambapo Yesu alisema watatokea manabii wa uongo, nao watawapoteza hata yamkini wale watakatifu. Nataka nikushauri mtumishi wa Mungu, wachana na kusikiliza mambo ambayo hata tunayaona kwenye television. Wachana kusikiliza hata yale mafundisho. Ukiangalia tu hivi upatane na watu ambao mafundisho yao yanaenda kinyume na yale ambayo yapo katika Biblia. Yale ambayo Yesu alitufundisha tunayajua na tunayasikia kila wakati kupitia Roho Mtakatifu. Iwapo mtu anakuja kwenu kwa injili iliyo tofauti na ile ambayo Yesu Kristo alitufundisha, huyo mtu hatakuwa wa Yesu Kristo. Huyo ni mpinga Kristo. Injili zozote ambazo tunazipokea sasa hivi kwenye television, kwenye mitandao ya kijamii, ukiangalia sana sana ni watu kujisifia wenyewe na kusifu huduma zao na kusifu kile vitu ambavyo wanavifanya. Hakuna lolote ambalo wanazungumza kuhusu Yesu Kristo. Je, hawa walitumwa na Yesu Kristo? Aliyetumwa na Yesu Kristo na waliotumwa na Yesu Kristo tunawajua. Maana wao kila chochote wanachokifanya ni kuhusu Yesu Kristo. Ndio maana kwetu sisi it is all for Christ. Yaani kila tunachokifanya ni kwa ajili ya Yesu tu. Utukufu na sifa hasiturudii sisi, zinamrudia Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kila wakati sisi tunapendelea sana kuweka television katika nafasi ambayo kila kiti kinaiangalia. Angalia vile tunaabudu hiyo sanamu. Tunaita television sanamu. Kwa nini? Kwa sababu wengi wanaiabudu na kuangalia mambo yote ambayo yanajitokeza pale. Na hata wengine wameweza kufuata kila ambacho kinazungumzwa kila mara pale. Na ndio maana tumepotezwa. Ndio maana hatuelewi au hatusikilizi sauti ya Yesu. Maana kuna sauti nyingi duniani. Lakini unafaa ujue sauti ya mwana wa Mungu. Yeye mwenyewe alisema kondoo wangu wanaijua sauti yangu. Kupitia Roho Mtakatifu. Anza kujifunza haya mafundisho. Anza kusikiliza haya mafundisho yanayotoka katika Biblia kuhusu Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mimi niliacha kuangalia na kutazama filamu pamoja na matangazo mengi ya television. Kwa nini? Kwa sababu niliona kuna uongo mwingi sana kwenye television. Kuna uongo mwingi sana kwenye matangazo ambayo yanafanywa katika sehemu za kuhubiria. Ukitazama sana sana, haswa wale ambao wanakuja kwenye television wakisema kwamba wao ni wachungaji wametumwa na Mungu. Tuchungane nao sana. Hicho ndicho kilifanya mimi nikaacha kabisa. Sisikilizangi watu wengi ambao wanasema wametumwa na Mungu, haswa wale wanaokuja katika namna ya kinabii. Kwa nini? Kwa sababu hao hawajui kutofautisha kati ya baya na nzuri. Tunaishi katika ulimwengu ambao ni wa namna hiyo. Kuna giza, giza limetawala duniani. Na Mungu amewaachilia waenende katika njia zao. Tulisoma katika Isaya 29.
Kwamba Mungu ameachilia roho ya usingizi juu yao. Sasa manabii wanalala, waonaji wamefumbwa macho yao. Utamsikiliza nani? Keuza macho yako na masikio yako yaanze kusikiliza Yesu Kristo. Ninachokushauri, zidi kusoma neno, omba Mungu akutumie Roho Mtakatifu. Huyo Roho atakusaidia kuyaelewa haya maandiko. Mara nyingi Biblia zimepatikana katika mikono ya watu wasiofaa. Na ndio maana unapata wengi wanahubiri, lakini mahubiri wanayohubiri sio yale ambayo Yesu Kristo aliyanena katika Biblia. Maana wengi kwao haya yamekuwa ni mafumbo. Imekuwa katika Kiingereza tunaita parable. Imekuwa parable kwao, hawaelewi. Wengi japo kwa wanaweza kuja na Biblia, lakini haya maandiko hawayaelewi kabisa. Nataka nikushauri uombe Mungu akupee Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi. Uwe unakaa na uishi maisha matakatifu, kujitenga na dhambi. Uanze kumwomba Mungu kila wakati ukisoma neno, utaona Roho wa Mungu atashuka juu yako na utaanza kulielewa hili neno kwa nafasi kubwa, na uache dhambi. Siku atakaporudi Yesu Kristo, tutakuwa nawe kule kumlaki mbinguni. Katika kitabu cha Mathayo 13, tunataka tusome katika kitabu cha Mathayo 13. Mathayo 13 laini ya 10. Biblia inasema hivi katika laini ya 10. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Sisi tumejaliwa kuzijua siri za ufalme, lakini wao hawakuzijua. Laini ya 12, kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Sasa wengi huwa wanachukua hiki kifungu kutumia ili wajinufaishe wao wenyewe. Hapa Biblia haizungumzi kuhusu pesa wala kitu chochote. Hapa Biblia inazungumzia ufahamu. Maana tumeelewa tu katika laini ya 12, ya 11. Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Huo ni ufahamu. Tunaongea kuhusu ufahamu. Mwenye ufahamu anayejaribu kuelewa mambo fulani ya ufalme ataongezewa kupitia Roho Mtakatifu, atazidi kuelewa. Laini ya 14 au 13. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni. Hao ndio wako na macho wanatazama lakini hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Wakisikia hawasikii wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. 15. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. 16. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba ninazungumza kwa mifano. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mnaelewa siri ya ufalme, mnaielewa. Mnaelewa hizi siri za ufalme. Yaani yule aliye na ufahamu kidogo kuhusu siri ya ufalme ataongezewa. Sasa ninachokushauri, chukua Biblia yako na kitabu. Chukua Biblia yako na kitabu na kalamu. Anza kufuatilia haya mafundisho. Tukifika katika sura ya 20, utakuwa umetolewa katika nafasi moja, umesongeshwa katika nafasi nyingine. Na Roho wa Mungu atachukulia pale kuendelea kukufundisha. Roho wa Mungu atakuzidishia ufahamu.
Maana katika shule ya wokovu sisi hatuna mambo mengine, ni kufundisha tu kuhusu wokovu. Hatuna kitu kingine, hatuna biashara zingine. Hapa hatuna sehemu yoyote au vikapu vya kuchangisha pesa. Hatuna namba ya PayPal au kitu chochote. Sisi tunamtegemea Mungu. Wewe chukua kalamu yako, daftari lako, chukua na Biblia. Anza kunakili haya mafundisho. Yanatolewa bure. Hatudai kitu chochote. Yesu anatupea ufunuo wa siri ya ufalme kupitia maandiko. Kuna mengi ambayo Yesu ametufunulia. Alishatuambia kwamba yatatokea katika siku za mwisho. Ni kushauri mtumishi wa Mungu, fuatilia yale ambayo yako katika Biblia. Wacha story na hadithi za kudanganya ambazo ziko kule nje. Chukua Biblia, keti chini ya mafundisho ambayo yamejawa uweza wa Roho Mtakatifu. Hapa Yesu Kristo anaongea kuhusu ufunuo. Lakini angalia vile watu hukeuza Biblia na maandiko katika kufundisha kwao. Wanasema aliye na kidogo ataongezewa, wale wanakiweka katika namna ya pesa na kuchangisha na kufanya vitu vingine. Nataka nikushauri kwamba hapa hatuongei kuhusu pesa, hapa hatuongei kuhusu michango na vitu kama hivyo. Tunaongea kuhusu ufahamu. Ufahamu wa siri ya ufalme. Yeyote ambaye ako na ufahamu kidogo ataongezewa. Na yule ambaye anao hata kidogo lakini haelewi, hana uelewa wa mambo ya ufalme, atanyang'anywa. Ataishi katika huo udanganyifu. Sasa hapa anazungumza kuhusu siri ambazo wewe utazidi kupokea iwapo utafungua macho yako, utoe macho yako kwa manabii wa uongo waliofunga macho yako, hauoni wala hausikii. Umefunga masikio yako kusikia sauti ya Mungu, unasikia sauti za watu. Ukifunga masikio yako usisikie sauti za watu. Ukifunga macho yako usiangalie yale ya watu, uangalie ya Mungu na usikie sauti ya Mungu, atakuzidishia ufahamu. Utazidi kuelewa zaidi neno lake na chochote ambacho amemaanisha katika Biblia. Yaani hapa tunamaanisha uwe na being spiritually minded. Uwe na mawazo ya kiroho. Chochote ambacho unawaza ni kuhusu mbingu tu. Chochote ambacho unawaza. Na nataka nikushauri kitu. Angalia wale ambao mawazo yao yako kwa vitu vya dunia. Chochote ambacho wanazungumza ni kuhusu tu vitu vya dunia hii. Utapata sijui nini, gari la mbinguni. Hapana, gari haliwezi likapeleka mtu mbinguni. Mawazo yako uyatoe kwa vitu vya dunia. Hapo ndipo inaitwa sasa kufunga masikio yako na macho yako kwa vitu vya dunia na umtazamie Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Funge masikio yako kwa sauti za wanadamu, uanze kusikiliza sauti ya Bwana. Sauti ya Bwana unaipata wapi? Kukaa katika uwepo wa Mungu muda wote, usiku na mchana. Uwe kazini, unakariri neno la Mungu ukiendelea na kazi yako. Uwe sehemu ipi, unaendelea na neno la Mungu na kulitafakari. Sio Jumapili peke yake. Sio Jumapili, ni kila siku ninalitafakari neno la Mungu. Ninaishi katika njia za Mungu. Hiyo ndio kuwa spiritually minded. Yaani kuwa tu unawaza mambo ya Mungu, hauwazi vitu vya dunia hii. Na utaelewa mpango wake, na utaelewa umeamini kwa nani, na utaelewa nia yake kwa maisha yetu ni yapi, nia yake ni ipi, na utaelewa nguvu za ufufuo katika maisha yetu. Utaelewa ya kwamba katika hizi sura zote na zote ambazo zinafuata, utaelewa kwamba tunapaswa tu kuongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Juu yetu anapaswa tu awe Roho Mtakatifu wa Mungu. Wakristo au wachungaji ni kutupeleka tu kwa Yesu. Yesu atupee Roho Mtakatifu, watakuwa wamemaliza kazi yao. Tusome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2. Wakorintho wa kwanza 2. Wakorintho wa kwanza 2 kuanzia penyewe. Biblia inasema hivi, tunasoma mpaka laini ya 16. Basi ndugu zangu, Mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Tunapohubiri siri ya mbingu, hatuhubiri kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima ya dunia hii, kwamba nilienda sehemu fulani nikasoma haya. Ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hapa ni kuongozwa tu na Roho Mtakatifu wa Mungu. Maana sasa laini ya pili, Wakorintho wa kwanza 2 laini ya pili. Maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. 3, nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. 5, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. 6, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ile si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika. Bali twanena hekima ya Mungu. Hiyo ni laini ya 7. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri ile, hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Hekima iliyofichwa kwenye makanisa haipo kabisa. Hekima iliyofichwa. Hatuneni kuhusu hekima ya dunia hii ambayo watu wanatembea wakipewa na wenzao, wengine wanamwagiwa sijui nini, wengine wanafanyiwa sijui nini. Hiyo ni hekima ya dunia hii, lakini tunazungumzia hekima iliyofichwa ambayo hawaifahamu kabisa. 8, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja, maana kama wangalijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Kama wangalijua, kama wangalikuwa na hiyo hekima, kama wangalijua wanaielewa Biblia, wasingalimsulubisha Yesu Kristo mwana wa Mungu. Laini ya 9, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Sikia, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Laini ya 10, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Nataka kujua mafumbo ya Mungu? Sikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Watu hawatakufunulia mafumbo ya Mungu. Ni Roho peke yake huchunguza. 11, maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. 12, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena, si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu. Sio kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu. Nadhani unaelewa kitu pale. Sio kwa maneno nayo twayanena, si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Mambo ya rohoni ni kwa maneno ya rohoni. Sasa yule aliye katika mwili hataelewa hiki ambacho Roho wa Mungu anatusaidia hapa kujifunza hapa. 14, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Mwanadamu wa tabia ya asili, wala ambao vyeo vimewachukua, wala ambao anasema kwamba mimi siwezi nikafundishwa na kwa mfano mtu kama wa umri kama huu wangu, kwamba mimi nimekuwa katika huduma miaka sijui 30, 40 au mingapi, Siwezi nikafundishwa na mtu wenye umri wa chini au mtu ambaye hajulikani. Nikushauri ya kwamba 14, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi. Sasa haya mafundisho wengi wanayachukua kama upuzi. Laini ya 14, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. 15, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. 15, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Ni nani? Ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Mtumishi wa Mungu, hekima ya Bwana, mambo ya rohoni. Je, uko na mawazo yako kwa Yesu leo? Je, unafikiria mambo ya mbinguni, ya ufalme? Bwana ameshiriki nasi huu ufunuo kupitia hii Injili. Ameleta ufunuo baada ya ufunuo mwingine. Ni Roho Mtakatifu anayefunua hizi siri zote. Anatufunulia sisi. Sisi ambao tunaishi katika siku za mwisho. Sisi ambao tunashuhudia manabii wa uongo wakiwatapeli watu mali zao. Sisi ambao tunashuhudia manabii wa uongo wakiwadanganya watu. Roho wa Mungu anashiriki nasi hili neno. Roho wa Mungu anatupa ushauri siku ya leo ya kwamba sasa tuanze kuwa na akili ya Yesu. Akili ya Yesu ndani mwetu. Mawazo yetu yawe kwa Yesu. Mawazo yetu na chochote ambacho tunazungumza kiwe juu ya Yesu Kristo. Yeye ndiye anarudi kutuchukua. Kama mtu ana mbingu yake basi mfuate. Kama kuna mbingu ambaye atakupeleka mfuate. Lakini mimi ninakushauri umfuate Yesu Kristo, maana ni yeye peke yake kwa watu wote aliyenena ya kwamba ninaenda kukuandalia makao. Sasa sielewi yule mtu ambaye unamfuata iwapo atakuandalia makao, anakuandalia makao wapi? Hata ukienda vizuri tu muulize vizuri, hajui sauti ya Mungu. Hajui sauti ya Mungu iko vipi au inasikika vipi. Na wewe bado unamfuata. Na kushauri ya kwamba sasa anza kumsikiliza Yesu. Anza kutafuta Yesu Kristo. Madamu anapatikana. Anapatikana sasa hivi kupitia Roho Mtakatifu. So hekima ya kidunia hii ni ile ambayo unaona wengi, kuna wale ambao katika kujifunza kwao wamefikia viwango tofauti tofauti. Lakini nikisimama mahali niseme mimi ni doctor katika theology, hiyo ni hekima ya dunia hii. Hiyo sio hekima ya roho. Mimi nikisimama mahali nianze kutangaza cheo changu, hiyo ni hekima ya dunia hii. Hekima ya kiroho ni kuhusu mambo ya rohoni, na mambo ya rohoni hueleweka tu kama mtu ako katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Biblia inatuambia wengi wanaichukulia haya maneno ya roho kuwa ni upuzi. Wale wenye asili ya dunia hii, wale ambao wanajua headquarter yao iko hapa duniani, wale ambao wanajua vitu vyao vyote wamewekeza hapa duniani, wale ambao wanajua mioyo yao ipo hapa duniani, wale ambao wanajua vyeo vyao viko hapa duniani. Mimi najua nitakapokutana na Yesu Kristo atanipa cheo. Lakini sasa hivi mimi ni mtumishi, nafanya kazi yake. Mimi ni mtumishi, aliniita niwe mfuazi wake na niende niwavue watu, niwe mvuvi wa watu, nikutafuta waliopotea niwaonyeshe kwa Yesu Kristo. Kazi ninayoifanya sasa hivi. Kila mara mimi ninapopatikana ya kwamba nimejiinua katika namna yoyote, Huwa haraka sana kwenda kwenye makoti niombe Mungu nisamehe. Nimejipata nimejipea jina fulani. Nimejipata mahali fulani naanza kujisifia vile mimi ni dokta katika theology. Nimefika mahali nikaanza kujisifia vile mimi ni mtu fulani kwa kisomo fulani cha Biblia. Bwana nisamehe. Huwa mimi nakuwa haraka sana kwenda kwenye makoti. Hata siku moja mtu asisimame mahali akaanza kusema ya kwamba huyu mtu ni dokta katika sijui nani na nini. Hapana. Nachohitaji watu waseme ni Mungu ndani mwake. Tunamheshimu na kusifu Mungu aliye ndani mwake. Sitaki watu wanione mimi, nataka watu wamuone Yesu Kristo kupitia ndani yangu. Watu waanze kushuhudia matendo ya Yesu Kristo kupitia ndani mwangu, maana sio mimi. Paulo anasema katika Wagalatia 2:20, sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo anayeishi ndani mwangu. Na kama unapitia haya mafundisho ambayo tunajifunza leo kupitia Roho Mtakatifu, kama hauhisi nguvu zozote za Roho Mtakatifu, naomba usime hiyo television, naomba usime hiyo sauti unayoisikia. Lakini iwapo unahisi nguvu za Mungu, ina maana ya kwamba popote tunapoelekea ni pazuri. Kwa nini mafundisho mengi tunayatazama, tunasikiliza, lakini hayana nguvu kabisa ya Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu wanaoyahubiri, wanaoshiriki hayo mafundisho wamejaa kiburi ya kujisifia kila wakati. Mimi nimeongeza degree katika masomo yangu, mimi sijui nani na nani, sasa hivi nikisimama neno ninaweza kuua neno. Hapana, hatupo hapo. Hekima ya kidunia hiyo. Naomba Mungu akufungue macho. Mungu akufunue macho yako uanze kutofautisha kati ya hekima ya mbingu na hekima ya dunia hii. Hekima ya mbinguni hutunyenyekesha, tunarudi chini mbele za Mungu, tunashuka ili Bwana ainuliwe. Na hapo utakaposhuka ili Bwana ainuliwe, utapokea hekima na maarifa kutoka juu mbinguni, na utapata ufunuo kuhusu mwanawe Yesu Kristo. Utapata ufunuo wa mwanawe Yesu Kristo. Na hapo utaanza kuliambia kanisa liamke. Kila ujumbe utakaokuwa nao ni kuambia kanisa liamke. Hautakuwa ujumbe wa kujinufaisha vile watu wengi huko nje wanajinufaisha. Kanisa tuamke. Amka katika nguvu za Yesu Kristo. Amka katika yale mawazo, ukiwa na mawazo ya Yesu Kristo. Je, una wazo la Yesu Kristo? Kila wakati unawaza kuhusu Yesu Kristo, kurudi kwake? Na inafaa uwe na mawazo ya Yesu Kristo. Inafaa uamue kufa, uue huu mwili wa nje, uue ili roho iishi. Huu mwili unafaa ufe kwa matendo ya dunia hii. Matendo ya dunia hii ni mengi, wengi tunayafahamu. Matendo ya mwili ni dhahiri unavyosoma katika Wagalatia. Iwapo hayo matendo yako active kwenye huu mwili wako unayafanya, basi inamaanisha roho haipo active. So inafaa uamue kufa, uue huu mwili, utu wa nje, ili mtu wa ndani apate kuhuishwa. Mimi kila wakati ninapotembea sehemu yoyote naongea kuhusu Bwana Yesu Kristo. Naomba uniongoze, naomba unitangulie katika hiki ambacho ninaenda kufanya. Naomba unisaidie kupitia Roho Mtakatifu kwa maamuzi ambayo ninaenda kufanya. Roho Mtakatifu nisaidie katika safari ambayo ninaenda hii, katika chochote hiki ambacho ninakifanya 24/7. 24/7 niwe safarini, ninaendelea kumwambia Mungu asante kwa umbali huu, na bado ninaendelea na safari. Najua upo pamoja nami. Sasa kila wakati, mtumishi wa Mungu, una nafasi sasa hivi. Mambo ya dunia hii yasikupe wasiwasi. Mambo ya dunia hii yatafanya tu uchoke, lakini Bwana atakufanya uwe imara. Katika dunia sasa hivi kuna hofu kila sehemu. Hofu iko kila mahali katika dunia hii. Lakini Biblia inatuambia kwamba hakuna uoga katika upendo. Maana Kiingereza inasema the perfect love casts out fear. Na Mungu ndani mwetu ni upendo.
Na siwezi kuogopa kufa, maana kama mimi sipo tayari kufa, basi sitakuwa tayari kuishi. When you are not free to die, then you are not free to live. Tunaelezana ya kwamba kama haupo tayari kufa, basi haupo tayari kuishi. Kuna sehemu nyingi sisi tumetembea tukipeleka injili ya Yesu Kristo. Na nataka nikwambie ya kwamba hatuogopi kufa, hatuogopi chochote, kwa sababu aliye ndani mwetu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Hatuogopi. So when you are not free to die, then you are not free to live. Tunaendelea kila mara, kila mara ninapotembea, ninaongea na Bwana kila wakati. Nataka nikushauri ya kwamba ukiwa sehemu yoyote, uwe unatembea, jifunze kuomba. Uwe sehemu yoyote, uwe kazini, jifunze kuomba. Uwe katika safari, jifunze kuomba. Sio tu kule kuomba kwa Jumapili unamaliza mpaka Jumapili nyingine tena kuomba. Ni kana kwamba unaabudu siku. Nataka nikushauri ya kwamba kila wakati, kila saa, jifunze kukaa katika uwepo wa Mungu. Jifunze kukaa na kuzungumza na Mungu kila wakati. Mtu mwingine atakushauri ya kwamba tukutane tena Jumapili au tukutane tena siku fulani. Nataka nikuambie kwamba kila wakati, kila siku, Bwana yupo nasi. Yeye ni Emanueli. Katika Wakorintho wa kwanza 15, katika Wakorintho wa kwanza 15 tuanze na laini ya 45. Biblia inasema hivi, 45. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Sisi tuliumbwa na nafsi hai. Na sasa shida, lakini tunapoumbwa kiroho tulikuwa tumekufa. Adamu wa kwanza alikuwa nafsi hai, the first man, mtu wa kwanza. Tulipoumbwa au tulipozaliwa, tulizaliwa tukiwa na nafsi hai, lakini ndani tulikuwa tumekufa kiroho. Mpaka alipokuja huyu Adamu wa mwisho ambaye ni Yesu Kristo, akautoa uhai wake ili sisi sasa tuwe hai kiroho, akatuhuisha. Yesu Kristo alikuja kutuhuisha, kutuondoa katika matendo mabaya, kutusaidia tutoke katika matendo mabaya. Maana unapokuwa katika matendo mabaya inamaanisha rohoni umekufa, haupo hai. Sasa Adamu wa kwanza alisababisha shida, ilianzia katika bustani ya Eden. Alisababisha sisi tukajipata katika nafasi ya kufa kiroho. Sasa kila aliyezaliwa baada ya Adamu kutenda dhambi alikuwa anazaliwa akiwa na nafsi hai, ila kiroho alikuwa amekufa. Tulikuwa na hitaji la kuhuishwa kiroho. Yesu Kristo ambaye ni siri kuu ya utakatifu akaja akatuhuisha kiroho. Sasa hivi ukiwa na Yesu uko hai kiroho. Unaanza kutembea, unazungumza na Roho Mtakatifu. Roho anaketi ndani mwetu. Roho hakaegi ndani ya yule mtu ambaye ana chembe chembe za dhambi. Hata kama una chembe kidogo ya dhambi, Roho hawezi akakaa ndani mwako. Roho Mtakatifu anakaa tu ndani ya yule mtu ambaye amehuishwa kiroho. Sasa tulihuishwa kiroho. Wakati ule wa asili ulitangulia, Yesu akaja akatufia msalabani na akaua hii asili yetu ya nje, utu wa asili, utu wa dhambi ukakufa, ukakomelewa msalabani. Sasa tukahuishwa kiroho. Sasa hivi tunaishi katika maisha ya kumpendeza Mungu. Tunatembea katika njia za kumpendeza Mungu. Kila wakati unazungumza naye, kila saa unazungumza naye, kila sehemu unazungumza naye, kila sehemu upo naye. Katika Biblia Yohana 20:20, tuanze na laini ya 21. Tuanze na laini ya 21, Yohana 20 laini ya 21. Biblia inasema hivi: basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi nami nawapeleka ninyi. Kama Baba alivyomtuma Yesu, na Yesu naye akatutuma. Lakini hakuwatuma tu, hakuwatuma kabla ya hiki ambacho tunataka tujifunze. Aliwatuma baada ya kuwapa hiki ambacho tunataka tujifunze. 22, naye akisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Lazima tupokee Roho Mtakatifu. Lazima tupokee Roho Mtakatifu. Hatuwezi tukafanya chochote pasipo na nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Ndio unapata wengi wanafuata watu ambao hawakupokea Roho Mtakatifu, kwa hivyo wanatumia vitu. Wanatumia vitu kama vimbo, vifakio na mambo kama hayo, mafuta na maji. Hawakupokea Roho Mtakatifu. Tunaelewa ukiwa na empowerment, ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Zekaria 4:6 anasema sio kwa nguvu wala kwa uwezo, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Sasa hapo ni kwa sauti ya command, ni kuamuru tu na vitu vinafanyika. Wachana na vitu ambavyo tunaona katika dunia ya kwamba lazima nipewe maji sijui na nini na nini. Hapana, si kwa nguvu wala uwezo, ni kwa Roho Mtakatifu, asema Bwana. Tusome katika Timotheo wa pili. Tusome katika Timotheo wa pili mlango wa kwanza laini ya 13. Biblia inasema shika kielelezo cha maneno yenye uzima uliyoyasikia kwangu katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Laini ya 14. Sasa hii ndiyo yenye umuhimu sana. Ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu akaaye ndani yetu. Sasa unapopokea wokovu, unapopokea siri kuu ya utakatifu Yesu Kristo ndani mwetu, unahitaji kitu cha kuutunza huo wokovu. Unahitaji kitu cha kukuelekeza unapotembea. Sio sasa wewe unajielekeza. Ukianza kujielekeza lazima automatically utamalizia katika dhambi. Mawazo ya mwanadamu huwaga yanapelekana tu na vitu vya kufurahisha mwili. Sasa inakuhitaji uwe na kitu extra ambacho tunakiita Roho Mtakatifu. Ndio maana unaona katika Yohana 20, 21 na 22, Yesu alipomaliza akawaambia, nami nawatuma nyinyi. Lakini hakuwatuma tu, akawavuvia kwanza na kuwapulizia Roho Mtakatifu, wakapokea Roho Mtakatifu ule ambaye analinda sasa ile amana ambayo Mungu ameweka ndani mwetu. Sasa wengi ambao walitoka kabla ya kupewa huyu Roho Mtakatifu wa Mungu, unawapata wanaweza wakahubiri, wakatoa unabii, wakafanya kila kitu, lakini they are loose. Anaweza fanya kitu chochote cha kufurahisha mwili kama usherati, uzinzi, wizi, udanganyifu na mambo kama hayo na utapeli. Watu kama hao tunao hata wapo makanisani. Wapo makanisani, huwezi ukashangaa kupata askofu ambaye Biblia inaposema anafaa awe na mke mmoja, ana wake wawili, lakini yupo kanisani na wale wote ambao walio nyuma yake wanamshangilia tena, wanaona halina shida kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hakupata ile amana, amana ya kulinda ule uokofu. Ukiwa na amana ni kama mshipi wa kukuzuia na vitu vyote vya dunia hii. Sasa akili yako inakuwa tu kwa Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tunahitaji Roho Mtakatifu wa Mungu awe ndani mwetu. Tukikosa huyo, hiyo ndio dereva wa maisha yetu. Tutaanza kwenda tu bila mwelekeo. So tunafaa tuelewe ya kwamba Mungu ndani mwetu, Mungu juu yetu, Mungu anayetenda kupitia ndani mwetu ni Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu katika Kigreek tunaita dunamis. Nguvu ya Roho Mtakatifu na mamlaka ambayo tunaita exousia. Hayo mambo mawili tunaenda kujifunza katika sura inayofuata, sura ya pili. Tutajifunza hapo. Lakini tunahitaji Roho Mtakatifu. Unapopokea wokovu, unapopokea Yesu Kristo kupitia haya mafundisho, unahitaji kupokea Roho Mtakatifu. Kivipi? Omba Mungu. Unapomwomba Mungu ni mwaminifu, atakushushia Roho Mtakatifu. Wacha tusome katika Wakorintho wa pili 13.
13 Biblia inasema, tuanze na laini ya 5. Biblia inasema, jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani. Jithibitishe au jithibitisheni wenyewe, au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa. Je, uko ndani ya Yesu Kristo? Jiulize, wewe unazungumza na Yesu Kristo? Ni Yesu alikutuma uhubiri? Hata pale unapohubiri, ni Yesu alikutuma au ni mtu? Unafaa kujiuliza kila wakati. Uko na akili ya Yesu Kristo? Kila wakati unakariri maneno ya Yesu Kristo au ni maneno yako? Tunafaa tujijaribu. Jijaribu sasa hivi, mtumishi wa Mungu. Jijaribu sasa hivi. Na kama haupo ndani yake, nenda kwenye makoti utubu. Useme, mimi nimekuwa nikifanya haya mambo kwa akili zangu na kwa maarifa yangu. Leo hii nimeamua nianze kukusikiliza wewe. Tunafaa tuanze kuwaza kuhusu uwepo wake katika maisha yetu. Je, yupo nasi? Na chochote ambacho unaenda kukifanya kila wakati, hii ndio inaitwa ibada. Je, hili lenye nafanya linamfurahisha Mungu? Je, hiki chenye nataka kufanya saa hii kinamfurahisha Mungu? Je, hili lenye nataka kutamka linamfurahisha Mungu? Haya maamuzi ambayo nataka kuyafanya yanampendeza Mungu? Hiyo ndio inaitwa ibada. Wachana na zile ibada kuweka muziki, kucheza na kufanya sarakazi. Hiyo tu ni kama social club, yani ni club tu. Lakini unapotembea unajiuliza kila wakati, je, hili ninalolifanya linamfurahisha Mungu? Je, hapa ninapofanya hivi nitakuwa namfurahisha Mungu? Njia hii ninayoitumia itamfurahisha Mungu wangu? Kila wakati, kila saa, sio tu kila Jumapili. Sio tu Jumapili ndo unasema kwamba leo sitaki nimkosee mtu kwa sababu ni Jumapili. Jumatatu unakuwa na maisha ya kawaida. Hapana, ni kila wakati, kila dakika, kila saa upo kwenye uwepo wa Mungu. Kazini, kila sehemu. Unaona wengine hata kazini wanaiba vitu vya wakubwa zao, alafu Jumapili anaenda kanisani kutubu. Na vitu alivyoiba ndo baadhi ya sadaka anazotoa kanisani. Hiyo ndio Yesu, Bwana ananena kupitia nabii Isaya ya kwamba nimechoshwa na mambo kama hayo. Ukitoa mwili sasa hata kazini hautaiba ili Jumapili utubu. Kila wakati, kila saa upo kwenye uwepo wa Mungu. Sijawahi ona mtu mwenye yuko kwenye uwepo wa Mungu akafanya dhambi ya usherati, uzinzi, wizi na mambo kama hayo. Tupo kwenye mwili, tuko katika mwili, tunafurahia matendo ya mwili, ndio maana tunatenda haya mambo yote. Tunafaa tumruhusu akae ndani mwetu, nasi tukae ndani mwake, ili chochote tunachoomba Bwana anatupea. Kiomba Roho Mtakatifu atatupea iwapo tuko ndani yake naye yupo ndani mwetu. Siri kuu ya utakatifu, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Katika Waefeso 4, katika Waefeso mlango wa 4 laini ya 21, Biblia inasema, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mfue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani. Tunautoa utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. 23. Na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu. Tufanywe upya. Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. 25. Basi ufueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha wenzake. Muwe na hasira, ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Wala msimpe ibilisi nafasi. 28. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumkawia mhitaji. Mwibaji. Kanisani sasa hivi tuko na waibaji, wezi wengi mno. Jaribu kujifunza kufanya kazi. Hapa ndipo Biblia inatuambia. So ukiniambia kwamba mimi kazi yangu ni hivi tu na hivi na hivi, nataka nikushauri mtumishi wa Mungu. Kama kazi yako ni kuuza vitu fulani fulani, ukipata pesa Nataka nikushauri, kuna kitu ambacho tunaambiwa hapa. Mwibaji asiibe tena. Maana iwapo unaamini kwamba hicho kitambaa, mafuta na mambo kama hayo yanatoka kwa Mungu, basi toa bure. Peana bure kama kweli inatoka kwa Mungu. Kwa sababu chochote kinachotoka kwa Mungu ni cha bure. Na kama kweli kinatoka kwa Mungu, toa bure. So kama wewe unanitazama uliye mahali pale, kuna kitu ambacho Roho wa Mungu anajaribu kukuambia ya kwamba maji, mafuta, vivakio, vitambaa vingekuwa vinatoka kwa Mungu, vingekuwa vinapeanwa bure. Kwa sababu vinatoka kwa mikono ya manabii wa uongo, ndio maana vinauzwa. Na hao ndio Biblia inawaambia hapa katika laini ya 28, Efeso 4:28, ya kwamba mwibaji asiibe tena. Wewe mwibaji unayeibia watu kupitia mafuta na vitambaa na mambo mengine, usiibe tena. Bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumkawia mhitaji. Neno na siku hizi wao ndo wanawaibia wahitaji. Wao ndo wanawanyang'anya wahitaji katika makanisa. Na Biblia inatushauri tufanye kazi kwa mikono yetu ili tuwakawie wahitaji. Kama kweli tunafanya opposite, je, tutaingia mbinguni Yesu akija? Angalia sana hao watu. Chungana na hao watu. Biblia inatuambia neno lolote lililo ofu lisitoke vinywani mwetu, tusizime midomo yetu. Tuchunge maneno mabaya yasitoke katika vinywa vyetu. Bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimhusunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Tusimhusunishe Roho wa Mungu. Tuanze kumsikiliza Roho wa Mungu. Unapokataa kusikiliza sauti ya Roho, uanze kusikiliza sauti zingine zilizo duniani, utakuwa unahuzunisha Roho wa Mungu. Tumsikilize Roho Mtakatifu wa Mungu. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Ubaya tuache. Tuache ubaya. 32. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheani kama na Mungu katika Kristo alivyo wasamehe ninyi. Hiyo ndio inaitwa acha dhambi, ishi maisha matakatifu, tembea katika njia za Mungu. Tembea katika njia za Mungu, njia za kumpendeza Mungu. Nasi tutapata kumuona Yesu Kristo atakaporudi. Tufae utu upya, tutembee katika kusamehe, tutembee katika amani ambayo ametupea Mungu, tutembee katika dunia hii, lakini tuwe na akili ya kiungu. Tusitembee katika dunia tukiwa na akili ya kidunia. Tutembee tukiwa na akili ya kiungu, na tusimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu. Na Mungu atatubariki. Mungu atatufanya mema kila wakati.
Niwezeshe Bwana,